صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena katika mlolongo wa masomo yetu ya African Islamic Academy, leo hii tutazungumzia makuzi ya watoto kiakili, makuzi ya kihisia, makuzi ya kijamii. Kwa hakika somo la makuzi ya watoto lina umuhimu mkubwa kabisa kwa sababu nyingi, ikiwemo kwamba inatusaidia elimu hii ya makuzi ya watoto kuwakuza vizuri ili wawe watoto wazuri, wema kwa nafsi zao, wawe ni wazuri katika jamii ambazo wanaishi, wawe ni watu ambao wanaweza kujifahamu, wanaweza kuwafahamu na wenzao vizuri, naweza kuishi na kuwa na akili nzuri kabisa ambao wataweza kutangamana na watu wengine, na iwasaidie katika kujifunza na kuwa mwanafunzi mzuri, na inasaidia katika utaratibu mzima ule ambao tunaita wa kujifunza na kuwafunza wengine. Katika lugha ya Kiarabu tunasema amalia at-taallum wa at-ta'lim. Nini mafhumu ya makuzi? Maana ya makuzi ni nini? Makuzi yanachukuliwa kuwa ni mabadiliko, yani mabadiliko ya kimaendeleo. Inawezekana mabadiliko haya yakawa ni ya kiwiliwili na kazi zake mbalimbali. Inawezekana mabadiliko haya yakawa ni mabadiliko ya aina. Kwa mfano, mtu anaolewa, anapata mimba, anazaa. Inawezekana mabadiliko ya idadi. Kwa mfano, mtu anakuwa meno kadhaa anapokuwa mtoto, na kila muda unapokwenda idadi ya meno yake inaongezeka. Na inawezekana ikawa mabadiliko katika sura na maumbo. Mfano, mtoto anapozaliwa mara nyingi kichwa chake kinakuwa ni kikubwa, takriban theluthi ya kiwiliwili chake, na kila anapokwenda mtoto kile kichwa na ukubwa wake unapungua. Sasa hizi ni hali mbalimbali za makuzi ya watoto. Somo la makuzi ambalo linaingia katika somo la saikolojia ya makuzi au developmental psychology ni somo lenye kuvutia na kupendeza sana. Somo hili linahusisha namna tunavyobadilika kutoka katika utoto na kuwa watu wazima, na yale mambo ambayo yanaathiri ukuaji kama vile maumbile, kama vile mazingira. Ni somo ambalo linachunguza namna ambavyo tunavyounda na kubadilisha tabia na hisia na uwezo wetu kadhalika wa kiakili unaobadilika na makuzi yetu yanavyokuwa. Kwa hakika saikolojia ya makuzi hutupa ufahamu wa jinsi watoto wanavyokuwa kimwili, yani kiwiliwili, wanavyokuwa kiakili, watoto wanavyokuwa kihisia. Kwa kuelewa hatuna mabadiliko ya ukuaji, basi tunaweza kuboresha mbinu zetu za malezi za kulea watoto. Tunaweza kuwasaidia watoto kujifunza vizuri zaidi na kukua wakiwa na afya bora zaidi. Kwa mfano, somo hili linaweza kutusaidia kuelewa namna ya kuunda na kutengeneza mazingira mazuri ya kujifunza, namna ya mtu kujibu hisia mbalimbali kwa njia sahihi kabisa, namna ya kusaidia katika kujenga mahusiano na watu wengine. Saikolojia ya makuzi hali kadhalika Hutusaidia kuelewa namna ya watu wanavyojifunza na wanavyozingatia mambo. Tunapojua namna ya akili za watoto zinapofanya kazi katika hatua mbalimbali za makuzi za ukuaji, basi tunaweza kuunda mbinu bora za kufundisha kama walimu. Hii inamaanisha kwamba tunaweza kuboresha mbinu zetu za kufundisha kulingana na umri na uwezo wa mtoto, na pia kusaidia watoto wenye changamoto maalum za kujifunza ili waondokane na changamoto walizokuwa nazo. Kwa mfano, tunaweza kujua namna ya kushughulikia tofauti za kiakili na kihisia kati ya wanafunzi na hivyo kuwafundisha kwa njia inayofaa zaidi au njia bora zaidi kwa muktadha wenyewe. Saikolojia ya makuzi husaidia sana katika makuzi na kufahamu makuzi ya kimaadili na kufahamu makuzi ya kihisia, kufahamu makuzi ya kiroho na makuzi ya kijamii, ambazo ni nyanja muhimu sana za maendeleo ya mwanadamu. Maadili yanahusiana na namna tunavyotambua mema na mabaya na kujenga maadili imara kupitia maelekezo na mifano bora. Hisia au saikolojia ya makuzi ya hisia, watoto hujifunza na kutambua na kudhibiti hisia zao, na hili ni jambo muhimu sana katika afya ya akili. Swala la kudhibiti hisia ni jambo la msingi sana katika afya ya akili ya mtoto. Kiroho, ingawa inatofautiana sana kati ya jamii na tamaduni fulani tamaduni nyingineyo, lakini inatusaidia kuhusisha mambo ya imani, maadili na maono ya maisha ya mwanadamu. Kijamii, watoto hujifunza jinsi ya kuwa na mahusiano mazuri ya kijamii na wengine, kujenga mahusiano mazuri na kuelewa nafasi yao katika jamii. Kwa kifupi, nyanja hizi zote huchangia katika kumjenga mtu aliyekuwa kamili na mwenye afya bora ya akili, ya kiroho, ya kijamii na kihisia. Mtu mwanadamu aliye kamili ni matokeo ya mchakato wa muda mrefu unayojumuisha malezi bora anayopata mwanadamu, elimu na mazingira mazuri. Yanaanza kabisa malezi haya na misingi thabiti ndani ya familia ya mtoto, ambapo mtoto katika familia yake hupata upendo, hupata msaada na hupata maadili. Elimu anayopata shuleni inamuongezea maarifa na stadi muhimu, huku ikiwapa watoto fursa za kukua kiakili na kijamii. Mazingira bora kama vile marafiki wenye ushawishi mzuri na jamii inamsaidia mtoto kukua vizuri katika jamii yake husika, humsaidia kumjenga katika maadili mazuri. Mahusiano mazuri yanatoa msaada wa kihisia na kijamii, huku elimu ya maadili na kiroho inampa mtoto mwongozo wa kutenda mema na kujenga dhamiri safi na kuachana na mabaya, na hatimaye mtoto hujifunza kwa uzoefu na hujifunza kwa makosa hali kadhalika, na kuwa na mtazamo wa kuboresha na kukabiliana na changamoto mbalimbali. Humfanya mtoto kuwa ni mtu mwenye heshima, mwenye hekima na mstahamilivu. Ni kama vile Unavyochoma chuma au ni kama vile unavyopiga msasa almasi au dhahabu. Kila ukifanya hivyo almasi au dhahabu hung'aa zaidi. Lengo kuu la saikolojia ya makuzi ni kuelewa mchakato wa ukuaji na maendeleo ya kibinadamu katika hatua mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Hii inajumuisha utafiti wa jinsi watu wanavyobadilika na kukua kimwili, wanavyokuwa kihisia, wanavyokuwa kijamii, na kadhalika wanavyokuwa kiakili na kiroho. Kwa kuelewa mchakato huu, tunaweza kuboresha mbinu za malezi, tunaweza kuboresha namna ya ufundishaji wetu na elimu, na hata matibabu ya changamoto yanamkabili mwanadamu akiwa ni mdogo hata akiwa mkubwa, katika matatizo ya kinafsi yawe saikolojia yanayomsibu katika maisha yake kila siku. Kimsingi, saikolojia ya makuzi inatusaidia kuelewa namna tunavyokuwa na watu tunaowapenda, namna tunavyokuwa na watu tunavyowajali, na jinsi tunavyoweza kuboresha ustawi wetu na wa jamii kwa ujumla wake. Ni kama kuwa na akili au kuwa na ramani ya ndani ya akili zetu wenyewe ambayo inakuwa mwongozo katika kufanya mambo yetu. Makuzi ya watoto ni mchakato muhimu ambao unahusisha maendeleo na maarifa mbalimbali. Mchakato unahusisha nafsi yake, unahusisha jamii anayoishi kwayo, na kila kipengele katika hayo kina umuhimu wake. Kwa mfano, katika maarifa, watoto wanahitaji kupata elimu na ujuzi ili waweze kuelewa dunia inayowazunguka. Hii inajumuisha na sio tu masomo ya kawaida, bali pia maarifa ya maisha kama vile maadili, ujuzi wa jamii na kuifahamu jamii yenyewe, uelewa utamaduni wa jamii yake, hali kadhalika. Kinafsi, makuzi ya nafsi ni muhimu kwa ajili ya kujenga ujasiri wa mtoto, katika kujenga utambulisho, identity ya mtoto. Hapa inahusisha namna ya kujifunza kujiheshimu, inahusisha namna mtoto anavyojiamini, inavyohusisha namna mtoto kuwa na hisia nzuri katika nafsi zao na kuzipenda nafsi zao. Pia ni muhimu kuwa na fursa ya kujieleza na kuweza mtoto kueleza hisia zao. Kijamii, watoto wanapaswa kujifunza umuhimu na kushirikiana na wengine. Wanapaswa kujifunza kuwepo kwa watu ambao wanaweza kuwa ni marafiki wao. Wanatakiwa kujifunza namna ya kuishi kwa amani na wengine. Hii inajumuisha kujifunza kujua haki, inahusisha kujifunza kujua wajibu na mchango wao katika jamii. Kujenga uhusiano mzuri na watu wengine ni muhimu kwa maendeleo yao ya kijamii, hali kadhalika maendeleo yao ya kiuchumi. Kwa hiyo makuzi ya watoto yanahitaji kuzingatia vipengele tulivyovitaja ili kuwasaidia kuwa ni watu wazima wenye afya njema, wenye maadili mazuri na wanaweza kuchangia katika jamii zao. Ni jukumu la wazazi basi, ni jukumu la walimu na jamii kwa ujumla kuhakikisha kuwa watoto wanapata malezi mazuri katika nyanja hizo ambazo tumezieleza. Kwa maana hiyo, najifunza hapa kwamba makuzi ni mchakato. Ni mchakato katika kulea, ni mchakato katika kufundisha. Makuzi ni mchakato katika kuendeleza watoto ili waweze kukua na kustawi katika nyanja mbalimbali za maisha, ambapo kama tulivyosema awali, tunaongezea hii inajumuisha elimu, kuwapatia watoto mahitaji ya msingi kama vile Maarifa na ujuzi kupitia masomo rasmi na masomo yasiyokuwa rasmi. Kulea, kuwapatia watoto mahitaji ya msingi kama vile chakula, malazi, mavazi. Maadili, kuwafundisha watoto maadili mema, kuwafundisha watoto thamani ya jambo na jinsi ya kuishi kwa amani na watu wengine. Hisia, kuwasaidia watoto kuelewa na kudhibiti hisia zao, kuwajenga watoto kiakili na kuwajenga watoto kiroho. Katika jamii hali kadhalika ni kuwafundisha umuhimu wa ushirikiano na mchango katika jamii. Kwa maana hiyo basi, kwa ujumla makuzi mchakato wa kumwezesha mtoto kuwa mtu mzima, mtu mzima aliyekuwa afya nzuri, mtu mzima aliyekuwa ni bora, mwenye uwezo wa kuchangia katika jamii na kuweza kuishi kwa furaha. Mambo matano tumetaja: mtoto apate haki ya kulelewa vizuri na kupata mahitaji yake muhimu ya msingi kama vile chakula, mavazi na malazi. Mtoto ana haki kupata elimu, apate maarifa na ujuzi kupitia masomo rasmi na yale yasiyokuwa rasmi. Mtoto apate maadili mazuri, kuwa fundisha maadili mema, thamani na utu wake na jinsi na namna ya kuishi kwa amani na wengine. Kihisia, mtoto aweze kusaidiwa na kuelelewa ili aweze kudhibiti hisia zake, aweze kujenga kiakili na kiroho. Kijamii, mtoto aweze kufundishwa umuhimu wa ushirikiano wake katika jamii ili mwisho wa siku mtoto awe na mchango mzuri katika jamii yake anayoishi. Hatua za makuzi ya mtoto zimejenga katika nadharia mbalimbali za wataalamu wa mambo ya saikolojia ya makuzi. Hapo tutaja baadhi ya nadharia hizi mbalimbali ambazo zinaelezea tofauti hizi za makuzi za watoto. Mtoto anapozaliwa huwa na viungo vyote vya milango ya fahamu. Huwa na macho, huwa mtoto na pua, mtoto anakuwa na masikio mawili, mtoto anakuwa na ulimi, anakuwa na ngozi. Milango hii yote fahamu mtoto anazaliwa akiwa nayo kamili. Allahumma ila baadhi ya wachache Mwenyezi Mungu kwa kadari yake anaweza kufanya wasio na baadhi ya viungo, lakini kwa ujumla watu wengi watoto wanazaliwa wakiwa na viungo kamili vya milango ya fahamu. Viungo hivi vinamwezesha mtoto kusikia kupitia masikio, kuona kupitia macho, kunusa kupitia pua, kuonja kupitia ulimi na kuhisi kupitia ngozi. Pamoja na viungo hivi vya fahamu, mtoto anakuwa na uwezo wa kufanya matendo fulani ambayo matendo haya hayatawaliwi na utashi wake. Kwa mfano, matendo ambayo hayatawaliwi na utashi wa mtoto, automatic mtoto unamuona ananyonya, na anajua pale ziwa ambapo lipo. Mtoto analia, asemi sasa hivi nataka kulia, asemi sasa hivi nataka kunyonya, asemi kuwa sasa hivi nataka kufanya kupiga mayowe ili apige mayowe. Ni matendo ambayo yanatokea hayatawaliwi na utashi wa mtu. Kope, kucheza na hali kadhalika. Wataalamu, tutawataja wataalamu watatu, nimechagua tu baadhi katika saikolojia ya makuzi, tuelezee katika nadharia zao za makuzi. Kwa mfano, mwanazuoni mmoja wapo anaitwa Erikson amekuja nadharia ya hatua ya makuzi ambayo sisi katika lugha ya Kiarabu tunaita marahili numu an-nafsi al-ijtimai, an-numu nafsi al-ijtimai. Yeye alishughulikia zaidi makuzi ya nafsi na kijamii, shughulikia zaidi makuzi ya kinafsi na kijamii. Hatua ya kwanza, Erikson anasema Kwa hatua hii ya kwanza ya mtoto ni fupi lakini muhimu mno, kwani mambo yanayotokea wakati huu yanaathiri maisha yake ya mtoto yanayobakia. Mtoto akisaidiwa vizuri katika hatua hiyo mwanzo, atakuwa ni mtu ambaye anajisikia akiwa salama, anaona mazingira kwa utulivu yanayomzunguka, anajitawala vizuri, anaweza kujiamini mtoto mwenyewe, haogopi kuwajibika na kuanzisha mambo. Katika kila hatua hana budi kufanya kazi fulani na kukabili ugumu maalum ili kuweza kukua na kupita ili kwenda katika hatua nyingine. Vile vile anahitaji kusaidiwa kufanya hivyo, yani kuwepo kwa mlezi na kupitia hatua hizo kila tunapoingia katika maisha mapya. Yani kila hatua fulani ya maisha inakuja na hatua nyingine, na tunapita katika hatua hizo kwenda katika hatua nyingine. Hatua ya kwanza ambayo Bwana Erikson ambaye amesema ni muhimu mno ni ile hatua ya utoto kabisa ya makuzi ya kinafsi na kijamii aliyoita kujiamini na kuamini wengine. Kujiamini au kuamini wengine, trust au mistrust, kuamini au kuamini wengine au kutokuamini. Maana yake mtoto anapozaliwa anaanza kuishi katika ulimwengu tofauti na ule ulimwengu aliozoea katika tumbo la mama yake. Ulimwengu wa mama yake ni ulimwengu ndani ya tumbo, akiogelea kwa muda wa miezi 9 na kutana na ulimwengu mwingine tofauti kabisa. Yupo katika hewa na mwanga badala ya kuogelea kwenye majimaji ndani ya tumbo la mama yake. Katika hatua hii ya kwanza ya Erikson anasema mtoto anapaswa kupumua na kutafuta mahitaji yake mwenyewe, tofauti na miezi 9 ya mwanzo ambayo mahitaji yote akipatiwa na mama yake ndani ya tumbo la mama yake, hakuwa akishughulika na kufanya chochote, ingawa bado anamtegemea sana mama. Katika hatua hii amtegemea mama na maziwa yake, amtegemea mama kwa upendo wake, amtegemea mama katika amani na utulivu wa kwake. Sasa katika kila hatua Bwana Erik Erikson kabla ya kwenda hatua nyingine ya pili, anaonyesha ugumu wa hatua ya kwanza kabla ya kuhamia hatua ya pili. Ugumu wa hatua hii ya kwanza ambayo Erik Erikson amesema kuamini au kuamini wengine au kuamini au kutokuamini, ni kwamba anataka kuwa na mama yake daima, kama mtoto kama alivyokuwa ndani ya tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 9, anatamani baada ya kuzaliwa kuendelea kuwa na mama yake daima. Lakini hapa sasa hivi watu hao ni watu wawili tofauti. Sio kabla pale hajazaliwa kana kwamba alikuwa ni mtu mmoja, mama na mimba yake, mtoto ndani ya mama, lakini sasa hivi ni watu wawili ni tofauti. Hivyo napaswa kutambua hilo na napaswa kuanza kujiamini. Hisia ya kuanza kujiamini inaanza mapema sana kwa mtoto katika hatua hii ya kwanza. Hii hatua kwanza ya kujiamini, kuamini wengine au kutokuamini. Hivyo anaanza kutambua kama anapendwa au la, naye anaanza kutofautisha watu wa kuamini na wale ambao hawapaswi kuaminiwa. Hivyo ili apate kuendelea kuamini na kuwaamini watu, anahitajika apate upendo, anahitajika apate usalama, utulivu na chakula kutoka kwa mama yake. Hatua ya pili ambapo Erikson anasema ni hatua ambayo inaanza muda kati ya muda wa miaka 2 na 4. Anasema ni hatua ambayo ameita kuwa ni kujitawala au kuongozwa. Kujitawala au kuongozwa, autonomy au doubt. Manake either unajitawala au unakuwa unaongozwa au unakupata shaka. Mtoto wa umri wa miaka 2 hadi 4, mtoto huwa anatembea, anaanza kutembea. Mtoto huwa anaanza kusema baadhi ya maneno, anacheza na kuvumbua vitu vingi. Kila mtoto anapotembea, kila mtoto anapotambaa, kila anapotembea anakutana mazingira mapya, na kila mazingira yake yanaonekana kama vile anavumbua vitu vingi. Chochote anakutana nacho ni sehemu ya uvumbuzi wa mtoto mwenyewe. Anaanza kujitambua, anaanza kutambua uhusiano wake na ndugu. Mtoto katika hatua hii ya pili ya kujitawala au kuongozwa, anaanza kutumia utashi ili kuanza kujitawala. Maneno yanayotumia sana katika umri huu ni kusema hapana. Unaona katika watu wetu tusikie mtoto anasema no, no, hapana, neno ambalo linatumika sana katika hatua hii, na hivyo kugongana na wazazi wake haswa nyakati mbalimbali na haswa wakati ule wa kula. Ugumu anaokutana nao mtoto katika hatua hii ya pili ya kujitawala, kuongozwa, Erikson anatuambia katika hatua hii ya makuzi ni kufaulu na kujitawala. Akishindwa kupita vizuri katika hatua hii, basi daima mtoto mwenyewe huwa ni mwenye kuona aibu na kuwa na shaka mara kwa mara, hasa akilaumiwa au akipewa wakati mwingine adhabu kali, inamwondosha imani yake na kuwa anakosa imani na anakuwa na shaka na kuwa na mwenye aibu. Mahitaji yake zaidi katika hatua hii ni haya yafuatayo: ni kupokewa na kusaidiwa ili akuze yale mema anayoyafanya, yaani apokelewa na kusaidiwa, ahamasishwe ili aendelee kukuza yale mema anayofanya. Anahitaji pia unyofu na msimamo wa nidhamu kutoka kwa wazazi, na kama basi anakatazwa jambo, basi ikiwezekana aelezwe kwa nini anakatazwa jambo lenyewe, ili mantiki apate kuipata ya kwa nini anakatazwa jambo lenyewe, ili aweze kuanza kufahamu kwa nini anakatazwa. Katika hatua hii ya makuzi anahitaji sana mtoto kuvumiliwa. Hatua ya tatu, Bwana Erik Erikson ameita kuanzisha mambo, kuanzisha mambo, uwezo wa kuanzisha mambo, uwezo wa kufanya mambo mapya, initiative, uwezo wa kufanya mambo na kuanzisha mambo. Mtoto miaka 4 mpaka 7 ndio hatua hii ambayo tunaizungumzia, anawaza sana na kuanza kuwa mbunifu. Kwa mfano, anaanza kuvumbua michezo ya kucheza. Hatua hii ndio wakati mwafaka kabisa zaidi kwake kuanza kuuliza maswali mengi: kwa nini, kwa nini, kwa nini? Anafyonza, maana yake anachukua kutoka kwa watu, anaiga lolote lile analoliona. Anaanza kutambua tofauti za jinsia na mwenendo unaomfaa, kujua kwamba ni mtoto wa kiume anatakiwa kufanya nini na mtoto wa kike anatakiwa kufanya nini na aache nini. Ugumu anaopata mtoto katika hatua hii aliyoita Erikson kuwa asipojibiwa baadhi ya maswali anayouliza hujisikia kama vile ametengwa, hujisikia kama vile amedharauliwa. Hivyo daima atajisikia kuwa ni mwenye hatia hata kama asipofanya kosa lolote. Mahitaji yake zaidi katika hatua hii ni kupokelewa vizuri, kukubaliwa, na kama na maswali basi ajibiwe maswali ambayo anauliza. Hatua ya nne ambayo Bwana Erik Erikson ameelezea ni hatua ya mtoto miaka 7 hadi 13.
Ameita ni hatua ya kutenda. Industry ameita na inferiority, hatua ya kutenda. Mtoto miaka 7 hadi 14. Mtoto huyu katika umri huu anaanza kuchukua majukumu ya kiadili, kisha anatofautisha kati ya vitu vizuri na vitu viovu, uadilifu na uovu. Anachagua kutenda mema na anachagua kuacha kufanya mabaya. Anapanua mawazo, anafanya kazi za mikono na anatengeneza vitu. Pia anajenga uhusiano na wengine, anafanya nao kazi. Ni umri mzuri wa kufundishwa dini na kuongozwa kimaadili. Na sisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuanza kufundishwa mtoto katika umri huu, kwa kuwa ana mengi ya kufanya katika jinsi yake, bado inakuwa haijajitokeza, maana anakuwa bado hajabaligha. Mtoto katika umri huu anakuwa bado hajabaligha na hajapata maelekezo ya jinsia ile aliyokuwa nayo. Ugumu anaopata mtoto katika hatua hii ni kuwa asipopata msaada wa sawa sawa, mtoto anakuwa katika hali ya unyonge daima. Atajiona kwamba hawezi chochote na atajiona kwamba yeye hayupo sawa na wenzake wengine. Hivyo basi mazingira yanaweza kumjenga au kumbomoa. Akipata msaada atakuwa imemjenga, na asipopata msaada mazingira yatakuwa yamembomoa. Anahitaji kutiwa moyo, na mtoto katika umri huu anapenda ukweli, anapenda kusifiwa sifiwa, anajihisi anaweza kufanya kitu na anatambua mahitaji ya wengine na yupo tayari kuwasaidia wengine vile vile wayapate. Hatua ya tano ni umri wa miaka 13 hadi 20, kujipatia taswira ya nafsi, utambulisho wa kwake dhidi ya kutokujitambua, dhidi ya mkanganyiko. Umri wa 13 hadi 20, kipindi cha mpito cha mabadiliko mengi yanayoathiri mwenendo mzima wa kijana ili atoke utoto na kuingia katika utu uzima. Ni umri mgumu, umri wa baligh, ya kuwa mtoto kutoka katika utoto ingia katika utu uzima. Katika utoto lakini hajawa mtu mzima. Sasa msichana anabaleghe mapema kuliko mvulana. Mvulana ana mwamko mkubwa kuliko msichana. Akili inapanuka sana na kupenda nadharia. Ni wakati muhimu sana wa mtoto kuendelea kupata maarifa. Hatua hii ina ugumu wake vile vile, kwamba mtoto hatambui mahitaji yake halisi yako wapi, hatambui naye vile vile yeye ni nani, yupo wapi. Anaogopa, je, atafaulu kuwa mtu mzima katika hali hii aliyokuwa nayo ya umri huu? Hajui kutumia hiari yake vizuri, anataka kuishi tofauti na maelekezo ya wazazi, anataka kujitegemea, anataka kuondokana na yale yanayomtilia mashaka. Anaanza kujiuliza na kuwa na mashaka hata wakati mwingine mafundisho ya dini, ukweli ni upi? Ukweli ni wapi? Sasa ni sehemu nzuri ya msingi sana kuhimizwa kuendelea kujifunza dini na kufundishwa dini. Anahitaji kujifahamu na kujipatia misimamo, taswira, nafsi katika maisha, la sivyo atazama katika vurugu.
Hatua sita ya makuzi ya Erikson ni kufungamana na watu. Kufungamana na watu. Na huu unakuwa katika umri wa miaka 20 hadi miaka 35. Kijana anakuwa ni mtu mzima na kuweza kufungamana kwa dhati na wengine kwa kupenda na kupendwa na kushirikiana katika yaliyo muhimu. Ugumu katika umri huu anaopata ni kutokujifahamu na kuogopa kufahamika alivyo. Aidha kutokujifahamu au kuogopa kufahamika alivyo. Umri huu kijana anahitaji kuvumiliwa. Anahitaji kuvumilia yeye mwenyewe. Anahitaji kuheshimiana na watu pamoja na kujali mipaka katika kupendana. Kushirikiana na watu lakini ajali mipaka katika kupendana. Hatua nyingine ya saba ni hatua ya kujumuisha maisha. Ameita hatua kujumuisha maisha. Ni hatua takriban ya mwisho wa maisha ya mtu anavyoona kwamba ni kati ya miaka 35 na 60. Hapa mtu anatakiwa kuwa na matunda, kuonesha matokeo ya maisha yake mazima, haswa kwa kuwalea wale wanaofuata taratibu zake au waliokuwa chini yake, wafuata taratibu wake au waliokuwa chini yake. Yaani hapa ni umri ambao mara nyingi watu huwa wanamenta watu wengine na kuwasaidia kukua kimaarifa mbalimbali. Ugumu wa hatua hii alizungumzia Erikson ni kuwa asipofanya hivyo mtu anabaki kama vile ni tasa. Mfano mtu kaoa na mtoto, mfano mtu akawa na elimu mbalimbali lakini anarithisha elimu ile kwa watu wengine. Asipoweza kurithisha vitu alivyokuwa navyo ni kama vile mtu anakuwa tasa. Anahitaji kukubali uongozi na ujitolee zaidi na zaidi. Ni umri ambao mtu anatakiwa ajitolee sana katika jamii yake ili aendelee kupata furaha katika maisha yake na aishi katika hali nzuri zaidi, afya njema. Hatua ya mwisho kabisa ni hatua ya utu uzima na hekima. Ni baada ya umri wa miaka 60. Mtu anatakiwa kukusanya vipande vya maisha yake yote yaliyopita na kuvileta pamoja katika nafsi yake. Ugumu uliopo katika hatua hii ya mwisho ambaye Erikson anazungumzia ni kwamba binadamu walivyo hawataki kuzeeka. Mtu hataki kuzeeka au hataki aonekane kama amezeeka. Kumbe ndio hali halisi. Katika umri huu na kwenda mbele ndipo ambapo mwanadamu anakaribia kifo zaidi kuliko katika maisha yake ya kila siku. Hivyo ili endelee kuzaa matunda, anatakiwa awashirikishe watu wengine hekima aliyokuwa nayo, aliyopata kwa miaka mingi na muda mrefu, ambayo yamtarajia kujiandalia vema zaidi katika maisha ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo huko mbele. Hivyo basi mwanadamu katika hatua hii anahitaji kuyapokea maisha kama yalivyo, pamoja na mipaka inayotokana na maisha yake, mipaka ya uzee, mipaka aliyokuwa nayo ya ukongwe, ayakubali kama yalivyo. Ugumu aupatao mtu katika makuzi haya katika maisha yake ni kuwa anahitajika kuridhika, na kama asiporidhika basi atakata tamaa na kuanza kunung'unika na pia kulaumu na kupatwa na wasiwasi kila mara. Sasa ni sifa gani za mtu aliyekomaa? Sifa za mtu ambaye amepita vizuri katika ugumu ule katika maisha mbalimbali ni kuwa na sifa hizi zifuatazo kama mtu huyu anaitwa ni mtu aliyekomaa.
Kwanza anajitambua na kuwatambua watu wengine walivyo. Anatambua yale anayoweza na yale ambayo hayawezi. Hana wivu katika umri huu wala ana hofu, ni mtu aliyekomaa. Anayakubali, anajikubali na kuwakubali wengine kama walivyo. Akiona kasoro hachukii, bali anakubali hali ilivyo. Halafu anajitahidi kurekebisha iwezekanavyo. Hata akishindwa anakubali na kuvumilia. Vile vile anaweza kuyakubali mabadiliko na mambo mapya bila kuwa na hofu. Ni mwajibikaji mzuri mtu huyu. Hangoji kila mara kuambiwa la kufanya. Anajua majukumu yake. Asubiri aambiwe fanya au usifanye. Hivyo anakubali hali yake ilivyo, halafu anajitahidi kurekebisha iwezekanavyo, na akashindwa anakubali na kuvumilia. Vile vile anaweza kuyakubali mabadiliko na mambo mapya bila ya kuwa na hofu, kwa sababu mtu huyu alhamdulillah katika mtu aliyekomaa. Anajiongoza kwa kuzingatia tunu alizojichagulia. Anatekeleza na kuelekeza maisha yake upande fulani alipoazimia. Ana uhusiano mwema na watu kwa sababu wanawakubali na watu wanamkubali. Anaheshimu na bila shaka anaheshimiwa na kuamini wanaweza kutenda mema. Yaani anakuwa na uhusiano mzuri na watu kwa sababu anawakubali, kwa sababu anawaheshimu, bila shaka atakuwa anaheshimiwa vile vile na kuamini kuwa anaweza kutenda mema. Anafanikisha mipango yake. Mawazo, hata kuwa na mawazo ya kushangaza, kwa kuwa mtazamo wake ni mpana na wa ndani zaidi, na haogopi kujaribu wala kushindwa, hana cha kupoteza. Anajiendeleza ili aishi kwa ukamilifu. Anajiendeleza ili aishi kwa ukamilifu. Anatumia vizuri vipawa vyake vyote alivyokuwa navyo. Anafurahia mambo mbalimbali ya maisha na kufaidika navyo ili azidi kujiendeleza zaidi na zaidi na zaidi. Tunamwangalia mwanazuoni mwingine ambaye anaitwa Sigmund Freud katika hatua za makuzi. Yeye hatua zake za makuzi alizihusanisha kati ya makuzi ya nafsi na makuzi ya jinsia ya mtoto. Katika hatua tano ambazo mtoto lazima afanye mambo ambayo yanastahili kufanyika katika hatua husika, anaamini Sigmund Freud katika nadharia yake kwamba mtoto kama atofanya mojawapo katika hatua hizo anazotakiwa kufanya, basi mtoto yule anaweza kupata matatizo ukubwani. Hatua hizi Sigmund Freud ameweka katika hatua tano. Hatua ya kwanza ameweka kwamba ni hatua majaribio ya mdomo, ameita oral stage. Hatua ya pili, hatua tatu, hali ya tatu na ya nne. Amezungumza sababu Sigmund Freud amezungumzia swala la makuzi ya nafsi na makuzi ya kijinsia, tuingia kwa ndani zaidi. Tutamchukua mwanazuoni mwingine, nadharia ya mwanazuoni watatu ndiye mwanazuoni anaitwa Jean Piaget. Yeye nadharia yake ameita nadharia ya makuzi ya maarifa, nadharia ya makuzi ya maarifa. Hatua ya kwanza kwa Jean Piaget amegawanya katika hatua tano.
Hatua kwanza ni ya umri wa mtoto pale anapozaliwa 0 hadi miaka 2. Hii ni hatua ya kujirekebisha kimazingira, mfano kusimama na kutembea. Mtoto hufanya matendo ambayo hayatawaliwi na utashi wake. Mtoto anaweza kunyonya kila kitu kinachofika mdomoni. Ndio maana mtoto akimwona anatambaa, kila kitu anachokishika basi atakiingiza mdomoni, kama vile sehemu yake kufanyia majaribio. Miezi 5 huonyesha baadhi ya matendo kama vile furaha, huanza kuonyesha hisia zake, huanza kuonyesha hasira na huanza kuonyesha kukemea kwake. Huanza kuzungumza neno moja moja au mawili yenye kueleweka. Hupenda kutamka maneno anayoyasikia. Mfano, acha, acha baba, acha, acha mama. Miezi 8 hutambua kuambatanisha vitu na majina yake. Miezi 8 huanza kupenda kufanya vitu vya kubahatisha kama vile kwa makusudi kuangusha vitu kama vile sahani, vikombe nyumbani na kusipata kusikilizia hisia za watu wengine. Hatua ya pili ambayo ni miaka 2 hadi 4 ni hatua ya ujumuishi wa dhana. Ameita Jean Piaget kwamba ni hatua ya ujumuishi wa dhana. Bali kubwa la mtoto katika hatua hii ni katika matumizi ya lugha. Uwezo wake wa kutumia lugha unabadili kabisa uwezo na mwendo wake wa kukua kiakili. Anaweza kujenga picha za vitu mbalimbali. Anakuwa na uwezo wa kutofautisha tembo, anakuwa na uwezo wa kutofautisha tendo na neno linalosimama badala ya tendo kwa kutumia lugha, mfano kusalimia. Ana uwezo wa kutambua jamii ya vitu kutokana na kazi ya vitu vyenyewe. Mfano, bakuli la kunywea uji ataliweka tofauti na bila bakuli la kuwekea mboga. Kuuliza mama anakwenda wapi pindi pale anapomwona amekoga au anavaa nguo nzuri. Hatua ya tatu, miaka 4 hadi 7. Hatua ya fikra za jaha. Jean Piaget ameita hatua hii kuwa ni hatua ya fikra za jaha ya mtoto umri wa miaka 4 hadi miaka 7. Baadhi ya watoto wa umri huu huanza shule. Shuleni hufundishwa dhana za namba, hufundishwa urefu, hufundishwa uzito, hufundishwa ujazo na kadhalika. Si rahisi kuelewa dhana hizi, kwani hutoa hukumu ya vitu kufuatana na jinsi wanavyoviona. Mfano, atakubali kuwa chupa mbili za soda zina kiasi kile kile cha soda. Yaani chupa mbili za soda zina kiasi kile kile cha soda. Lakini kama soda ya chupa moja itamiminwa kwenye chupa kubwa, ataona imekuwa kidogo kuliko ilivyokuwa mwanzo, na ikilinganishwa na chupa ile ya mwanzo nyingine, ataona kwamba ni chupa imekuwa ni ndogo. Akifika miaka 7 anaanza kuona ukweli na jinsi kiasi cha soda na muonekano wake katika chupa hizi mbili na dhana zilivyo katika chupa hizi mbili. Aanzapo kuona uhusiano huu, mtoto huwa ameanza kufikia hatua kubwa katika kufikiri na kukua katika akili yake. Atakapoanza kupambanua na kuonekana kuonesha tofauti hizi, atakuwa bila shaka ameonekana au ameonesha uwezo wa kukua na kufikiri na akili yake. Hatua ya nne, Bwana Jean Piaget ameita kuwa ni hatua ya matendo halisi. Ni hatua ya mtoto wa miaka 7 hadi 11. 7 hadi 11. Mtoto huanza kufahamu kwamba matokeo ya matendo yake hutumika katika mpangilio ambao anakuwa nao akilini mwake kabla ya kutenda jambo lenyewe. Yaani fahamu kwamba matokeo ya matendo yake huwa yanajengea akilini mwake kabla ya kutenda jambo lenyewe. Mtoto anaweza kuwa na mpangilio huo kama vile vitu ambavyo anaweza kuwa navyo akilini na picha yake kwa katika akilini. Huanza kufahamu zaidi juu ya jamii za vitu halisi, bali hutumia nadharia laini au mpangilio wa kimantiki wa kulinganisha mambo kwa kukisia. Huanza kukiri kuwa kujumlisha 2 na 6, 2 na 4 ni sawa na kutoa 1 kutoka kwenye 7. 2 na 4 ni 6, ni sawa na kutoa 1 kwenye 7, maana inabaki 6 ile ile. Ufahamu pia namna kugawanya kipimo kikubwa katika sehemu ndogo, mfano kilomita katika mita. Hatua ya tano. Hatua ya tano, miaka 12 hadi miaka 15. Ameita Jean Piaget ameita hatua hii huwa ni hatua ya fikra halisi, yani ujana wenyewe. Unapoanza ujana ni hatua ya fikra halisi, miaka 12 hadi 15, hatua ya tano katika hatua ya makuzi ya Jean Piaget. Kwa hiki ni kipindi cha mwisho katika kukua kwa akili ya mtoto. Ni kipindi cha mwisho katika kukua kwa akili ya mtoto. Mtoto katika hatua hii hudadisi kama mtu mzima mwenye akili timamu. Huwa ni mdadisi sana. Huanza kuuliza maswali akidadisi kama vile anavyofanya mtu mzima. Hoja zake hazitegemei tena picha na vitu halisi, bali hutumia nadharia laini na mpangilio wa kimantiki wa kulinganisha mambo kwa kukisia. Kujisahihisha, kwani huona hoja zingine alizokuwa nazo hazikuwa sahihi. Yaani anaanza kujisahihisha na kukumbuka kwamba hoja alizokuwa nazo huko nyuma hazikuwa sahihi. Yaani si kila wakati mama anapooga, anapovaa nguo safi kuwa anatoka, haina maana hiyo. Mtoto akifikia umri wa miaka 15 huwa amejirekebisha kiasi cha kutosha kwa namna yake ya kufikiri. Huwa amejirekebisha kwa namna ya kutosha katika namna yake kufikiri. Tumesoma katika hatua hii ya tano ya makuzi ya Bwana Jean Piaget, ameita kuwa ni hatua ya fikra halisi, yani ujana. Kwa hiki ni kipindi cha mwisho katika kukua kwa akili ya mtoto. Hudadisi kama vile ni mtu mzima mwenye akili timamu. Hoja zake hazitegemei tena picha au vitu halisi, bali hutumia nadharia laini na mpangilio wa kimantiki wa kulinganisha mambo kwa kuhisia. Kujisahihisha, kwani anakumbuka kuwa hoja alizokuwa nazo hapo kabla hazikuwa sahihi. Mfano, sio kila wakati mama anapokoga na kuvaa nguo safi au nguo nzuri basi mama anatoka. Mtoto akifika katika umri wa miaka 15 huwa anajirekebisha kiasi cha kutosha kwa namna yake ya kufikiri. Fikra ya mtoto katika umri wa miaka 15 inakuwa ni fikra iliyokwisha jirekebisha kwa namna yake ya kufikiri. Tuangalie sasa hivi faida za kazi za Piaget au Jean Piaget kwa mwalimu. Namna gani mwalimu shuleni anaweza kutumia kazi za Jean Piaget katika Sehemu yake ya kufundishia. Kwanza, mwalimu ataelewa kwamba mwanafunzi anakuwa kulingana na hatua zilizotegemea. Tajua kabisa kwamba mwanafunzi anakulingana na makuzi yake ya kijamii, anakuwa kulingana na makuzi yake ya kiwiliwili, anakuwa kulingana na makuzi yake ya kiakili, anakuwa kulingana na makuzi yake ya kijamii na makuzi yake ya kimaono, hisia. Mwalimu anajifunza kutokana na kazi hii ya nadharia hii ya Jean Piaget kuwa mtoto hufundishwa kulingana na makuzi aliyofikia, na kujifunza vile vile kutokana na nadharia hii ya makuzi Jean Piaget, mwalimu kurekebisha makuzi, matatizo ya kimakuzi yanayotofautisha kati ya mwanafunzi mmoja na mwingine. Mwalimu kulingana na nadharia ya makuzi ya Jean Piaget atachukua namna ya kujua namna gani ya kuchagua mada kulingana na umri wa kiakili, mada kulingana na umri wa kimaono, mada kulingana na umri wa mtoto wa akili. Kadhalika Jean Piaget ataweza kuchukua kutokana na nadharia ya makuzi ya Jean Piaget namna gani ya kuthamini na kutathmini mafanikio yanaelekezwa mbalimbali na mitaala mbalimbali ya kielimu. Haya ndiyo ambayo mwalimu anaweza kuyapata kutoka katika nadharia ya Bwana Jean Piaget, nadharia ya makuzi ya Jean Piaget. Tuchukue muda mdogo sasa hivi wa kutofautisha kati ya hizi nadharia tatu za kimakuzi. Kwanza ambayo tuzungumzia ya Bwana Erik Erikson, Psychosocial Developmental Stages, ya pili Jean Piaget, Cognitive Development Stages, na ya tatu ya Sigmund Freud ambayo hatukizungumza kwa upana wake, ya Psychosocial Development Stage. Kuwa Erik Erikson aliamini kuwa haiba inajengwa katika hatua mbalimbali. Haiba ya mtoto hujengwa katika hatua mbalimbali. Alizungumzia kuwa katika kila hatua mtoto hupitia katika mgogoro. Mgogoro huo ambao unaweza kuathiri maendeleo yake kama hajaweza kupita na kupata ufumbuzi sahihi na majibu sahihi kulingana na ile hali aliyokuwa nao na mgogoro ule aliokuwa nao. Jean Piaget aliamini kuwa hatua ya ukuaji wa kiakili ya mtoto, hatua ya ukuaji wa kiakili ya mtoto unakuwa katika hatua za awali na ndio msingi wa utendaji katika hatua zake mbele katika maisha yake yanayobakia. Sigmund Freud katika makuzi yake ya nadharia ya makuzi aliamini kuwa haiba ya mtoto inachangiwa na kukuzwa na wazazi wake, haswa wakati wa awali wa maisha yake na haswa miaka ya awali ya mwanzo, hasa miaka 6 ya mwanzo. Na aliamini kuwa watoto wote huzaliwa na misukumo ya ndani ambayo huwafanya watoto wafanye matendo fulani ambavyo si vya hiari. Sigmund Freud alikuja na hatua 5 katika nadharia yake ya makuzi. Erik Erikson alielezea hatua 8 hadi 9 katika nadharia ya makuzi, wakati ambapo Jean Piaget alielezea na hatua 3 hadi 4 hadi 5, 4 hadi 5 za nadharia yake ya makuzi. Na alizungumzia Jean Piaget kwamba uwezo wa kiakili na kimwili ndio ambao humsaidia mtoto katika utafsiri na kuelewa mambo mbalimbali ya kidunia. Erik Erikson alionyesha kwamba migogoro kama mtoto hatovuka sawa sawa, basi itamuathiri kufanikiwa katika hatua zake za maisha za mbele. Sigmund Freud aliamini kuwa mtoto huanza kuona uhalisia. Mtoto huona kwanza uhalisia katika maisha yake, na misukumo ya ndani ndio inamfanya mtoto akafanya mambo. Aliamini kuwa mtoto huanza kuona uhalisia mambo baada ya muda wa miaka kadhaa. Kama mwalimu, ni vema zaidi kuelewa jinsi ya makuzi ya kimwili, jinsi ya makuzi ya kiroho, jinsi ya makuzi ya kiakili, jinsi ya makuzi ya kijamii yanavyomfanya mtoto kukua. Kwa mfano, tukichukulia ukuaji wa makuzi ya kimwili, ni ule muongezeko wa ukubwa wa umbo la mwili na viungo vyake. Baadhi ya sehemu za mwili hufifia na kupoteza, mfano nywele za utotoni kupotea na kitovu kupotea na vitu vingine katika mwili kujitokeza. Kwa mfano matiti kwa watoto wa kike, ukubwa wa ubongo kuongezeka, mifupa kukomaa na misuli na neva ya kimwili. Makuzi ya kiakili ni pindi ukuaji wa akili wa mtoto kuongezeka na humwezesha kuweza kukabiliana zaidi na mazingira anamoishi hatua kwa hatua. Uwezo huo hutegemea upevukaji na utayari wa viungo vyake katika mwili kama vile kukomaa kwa ubongo, neva na misuli ya mwili. Kukua kimaono au kihisia, hii ni hali ya kuongezeka kihisia, hisia ya kimwili, kujitambua kwa mtoto kama vile kupenda, kama vile kuchukia, kama vile mtoto kuona wivu, ule ubinafsi, kasirika na mengineyo. Matendo haya hukomaa zaidi kadiri mtoto anavyokuwa kimwili na kadiri mtoto anavyokuwa kiakili. Makuzi ya kijamii ni hali ya mtoto kuongeza uwezo wake wa kutenda yale anayotaka kutendwa katika jamii inayomzunguka, mahusiano yake na watu wengine, kushirikiana. Makuzi ya kimaadili yanamaanisha kuongeza uwezo wa mtoto kuishi kufuatana na utamaduni wake. Kwa mfano, mtoto wa Kiislamu kuishi kulingana na mafundisho ya Uislamu au kuishi kulingana na mamila na desturi fulani za jamii husika. Faida za kujua hatua hizi za makuzi hutuwezesha sisi kama ni walimu, sisi kama ni wazazi, sisi kama ni walezi kuelewa kama mwanafunzi anakuwa kulingana na hatua zinazotegemewa na jamii, hatua za kiwiliwili, kimwili, kiakili, kijamii na kimaono. Kutoa mafunzo kulingana na ngazi na kiwango cha makuzi aliyofikia mwanafunzi au mtoto huyo. Kurekebisha matatizo ya kimakuzi yanayomtofautisha mtoto mmoja na mwingine. Kuchagua mada za kufundisha kulingana na akili na uwezo wa mtoto wa kiakili. Haya ni mambo ambayo yapasa kufahamika na kila mlezi na kila mwalimu kuwa naposema ukuaji wa kimwili namaanisha nini? Kwamba ni ile hali ya makuzi ya kiwiliwili chake na maungo yake. Napokuwa, kutoa mfano, mtoto mdogo anapokuwa, zile nywele za utoto zinaondoka, kitovu chake inaondoka, alafu kuna vitu ambavyo vinaongezeka, vitu vingine ambavyo vipo vinajitokeza, vingine vinakomaa. Tukasema katika akili ya kiakili ni hisia ya kuongezeka ukuaji wa kiakili Ukomaaji wa ubongo, kukomaa kwa neva na misuli ya mwili. Kukua hisia na kimaono, tumesema ni ile hali ya kuongezeka hisia za mwili. Kujitambua kwa mtoto, kupenda, kuchukia na mengine kama mfano kama hayo. Mtoto anapobaleghe, hisia zingine zinaanza kujitokeza. Katika makuzi ya kijamii ni ile hali ya uwezo wake wa kutenda katika jamii, mashirikiano yake na watu wengine, kukaa pamoja na watu, kufanya kazi kwa pamoja. Kimaadili, kufuata utamaduni, mila, desturi, dini. Sasa kujua yote haya tumesema faida yake ni kumwelewa mwanafunzi, mtoto kulingana na jamii, makuzi yake jamii, makuzi yake mwili, makuzi yake maono, kimwili, kiakili. Naweka mafunzo kulingana na akili yake, tunamrekebisha matumizi yake makuzi kulinganisha na wengine na makuzi ya mfano wake na umri aliofikia, kumfundisha kulingana na akili yake iliyofika na hali kama hii. Haya ni mambo ya msingi kila mwalimu, kila mlezi, kila mzazi anatakiwa afahamu. Kwa haya nashukuru tutakuwa tumefikia tamati ya kuelezea makuzi ya mtoto kiwiliwili, makuzi ya mtoto kiakili, makuzi ya mtoto kijamii, makuzi ya mtoto kihisia, kiakili, na namna gani inavyotuwezesha sisi kuweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi vizuri zaidi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
الله قم وابتهل، ويمن إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.